Kanisa linakuwa na intercessor, inakuwa na waombezi. Wale waombezi wanapoangalia kuna badilika mahali, wanaanza kuitisha nguvu za Mungu, wanaanza kuomba kililia Baba, wanamwambia kuna kitu kimefanyika mahali hapa, hakijaenda vizuri Baba, angalia mkutano huu utakuwa kama kawaida, kuna mapepo yamesimama mahali. Wakati huo katika hiyo kona inaanza kutetemeka, aidha imwache huyo mtu ama huyo mtu atoka aende. Bwana asifiwe. Ndio unaona ya kwamba mapepo mengine yakiona kuna moto yanachomokanga mbio. Huyo mtu msipomshika ama kuna bahari karibu, atatumbukia ndani ya kufe. Bwana asifiwe. Inaoperate namna hiyo. Hebu soma hiyo mstari tumalizie, kwa sababu pia muda usikae sana.
Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, nao wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatakate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulie ng'ombe mmoja mkatengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali.
Pigia Yesu makofi. Maana tangia asubuhi wakaita Mungu wao, wakaita mabali yao, haikuwezekana kuwaka moto. Walipofanya sarakasi, wakatengeneza madhabahu, kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuja na upako, alikuja na nguvu, akawaambia kwamba kwa sababu nyinyi ni wengi, angalia 450, mimi ni mmoja tu ambaye nimesalia. Wengine walikuwa wamekaa kwenye mashimo, waliogopa kuondoka, waliogopa kuuawa, waliogopa kupigwa, wakakaa kwenye mashimo, hawakuweza kutoka, wakajionyesha, wakatengeneza madhabahu yao, wakaweka ng'ombe yao, wakaweka kuni, wakaanza kuita, wakaita Mungu wao, wakaita majini yao, wakaita mapepo yao. Hakukuwezekana kitu, hakukuwaka moto. Maandiko inasema ya kwamba yeye akachukua ng'ombe wa pili akaitengeneza, alipoitengeneza akamwaga maji. Nataka niwaambie kwamba wakati alimuita Mungu, acha nikwambie asubuhi ya leo, acha nikwambie mchana wa leo, alipomuita huyu Mungu, Biblia inasema ya kwamba moto ikatoka, ikalamba hiyo dhahabu, ikalamba hiyo maji, ikateketeza. Wale mabali walipoinuka wakaona ya kwamba huyu Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli. Leo tunataka tumwabudu huyu Mungu wa Eliya, nataka tuliite jina la Bwana katika Mungu wa Eliya, huyo Mungu aliyesimama akaangamiza mabali. Nataka huyo Mungu leo asimame mahali hapa aweze kuteketeza hiyo majini, hiyo uchawi, hiyo kazi ya shetani iliyokuwa imekaa ndani ya watu waliowawekea. Maandiko inasema ya kwamba Eliya aliposimama akasema ya kwamba sasa leo hawa mabali wale waganga 450 hata mmoja asibanduke. Leo hawatabanduka. Sema leo hawatabanduka.
Leo hawatabanduka.
Sema leo hawatabanduka.
Leo hawatabanduka.
Akawashika, akawapeleka sehemu, akawaua, akawamalizia. Watu wote wakaanza kumwabudu Mungu wa Eliya, baba wetu Yehova, baba aliye hai. Walisema ya kwamba hawatamwabudu kitu sio jua, lakini kwa sababu ya miujiza hiyo moto ikatoka, iliweza kulamba hiyo sawada, iliweza kumlamba hiyo sadaka, ikalamba kila kitu, ikaweza kumaliza. Alipoliitia jina la Bwana, unapoliitia jina la Bwana, mapepo lazima yatoroke. Unapoliitia jina la Bwana, lazima uzima upatikane.